Wengi hawafahamu maana ya neno lingerie. Lingerie maana yake ni women's underwear. So siku mbili tatu zilizopita kulikuwepo kuna party ya lingerie ambayo imefanyika jijini California, huko Los Angeles, Marekani, na hosting au hosta wa hiyo party alikuwa ni dada Hamisa Mobetto. Watu wamekuwa na maswali mengi kwamba hiyo ni party ya aina gani au ni party ambayo ilikuwa inahusisha nini. So nikusanue tu kwamba lingerie ni party ambayo inahusiana na mavazi ya nguo za ndani. So katika party hiyo mtoto wa kike yoyote yule, lakini sio mtoto wa kike, na hata kama kuna wanaume wakiwepo humo ndani, ina maana wanavaa nguo za ndani. So bikini na aina zote za nguo za ndani ambazo unazifahamu wewe, generally utupu ni mavazi ambayo ni ya kulalia, ndo hiyo party inakuwa inahusisha namna hiyo ya uvaaji. So hosta mkuu alikuwa ni dada Hamisa Mobetto. Ni namna gani amepata hayo madili makubwa makubwa. Ni dili kubwa by the way katika nchi zilizoendelea kama huko Marekani, lakini hiyo tradition ukiileta huko Tanzania by the way utaonekana ni mtu wa ajabu sana, na first amini BASATA watakufungia haraka haraka, watakufungia na watakupa adhabu kali sana kulingana na sheria zetu za na tamaduni za nchi yetu. So mimi nachokuomba tu udondoshe komenti zako kuhusiana na hiyo party. Je, wewe unahisi kwamba humo ndani nini kilikuwa kinaendelea? Kwa sababu unatakiwa wewe hosta na wewe uwe katika mwonekano au uvae nguo ambayo by the way hata haikusitiri sehemu za mwili wako. Sehemu za siri zote by the way zinakuwa nje, lakini malengo makubwa ni kwamba ni kuonesha mwili au tunaita body kwa namna nyingine. So wale wadada ambao wana sexy body ndo sehemu ya kujivunia, lakini pia hata wanaume ambao wana body sexy, masuala ya six party, vitu kama hizo. Na hisi ndo malengo makubwa ya hiyo party, lakini ni kitu cha kustaajabisha kidogo, kwa sababu mnakuwa watupu by the way, kwa sababu bikini kwa jinsi ninavyoifahamu mimi si nguo rafiki kwa ajili ya kumsitiri binadamu awaye yoyote yule. So Hamisa Mobetto amekuwa huko takribani kama siku nyingi sana, amekuwepo huko na amekuwa akipata madili mengi mengi, kama designer show, nani show za kuonesha mavazi, vitu kama hivyo, na amepata hilo dili lingine la kuhost hiyo party. Anajikusanyia mkwanja, lakini kwa baadhi ya Watanzania wanasema kwamba anazidi kutenda dhambi. Yeah, hayo ni maneno yetu, lakini connector mkuu ni dada Mange Kimambi. Unaweza ukadondosha mawazo yako. Je, wewe unahisi connection ya mawasiliano baina ya hao watu wawili ni mazuri au ni kama wengine wanavyosema kwamba Hamisa Mobetto anapotezwa, kwamba siku moja watakapokuja kugombana yeye pamoja na Mange Kimambi, by the way hizo connection zote zitapotea na kutakuwa vita. Yeah, hii ni Jodas Entertainment, cha msingi dondosha mawazo yako hapo na usubscribe.